Na sharti la nne, wa akhlasu dinahum lillah, waitakase dini yao kwa ajili ya Allah, washikamane na dini kwa ikhlasi ya hali ya juu, wasitazame watu, wamtazame Allah subhanahu wa ta'ala. Wakifanya hayo hakuwapa garantia ya kuwa Waislamu, bali kasema faulaika ma'al mu'minin. Wakifanya hayo manne ndipo watakapokuwa pamoja na waumini. Si watakuwa waumini, watakuwa pamoja na waumini. Bado Allah hakuwapa garantia kwa sababu hawaaminiki. Wasawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, na Allah siku hiyo atawalipa waumini malipo yaliyokuwa mazito kabisa. Amma alalamatu as-sabi'a, amma alama ya saba ndugu Muislam ya munafiq, al-ifsadu fil ardi, kuleta ufisadi katika ardhi. Hapendi kuona watu wanafanikiwa, hapendi kuona dini inafanikiwa, hapendi kuona umma wanafanikiwa, hapendi kuona taasisi inafanikiwa. Yeye ni mfisadi siku zote. Aya ya 11 katika suratul Baqara, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Watakapoambiwa jamani, acheni ufisadi katika ardhi, wanasema hapana bwana, sisi ni watengenezaji, sio wabomoaji. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun, si hivyo, wao ndio wafisadi kweli kweli, lakini hilo hawalitambui. Akasema tena katika Bakara 205, wa idha tawalla sa'a fil ardi, munafiki atakapogeuka sasa anaelekea katika viwanja, lengo lake kuu ni moja tu katika ardhi, liyufsida fiha, ili alete uharibifu na ufisadi. Wayuhlika alhartha wannasla, ili aweze kuharibu mimea na matunda na mashamba ya watu. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Allah hapendi ufisadi. Ama alama ya nane ndugu Muislam, adamu listijabati liamri llah, kutopenda kuitika wito za Allah subhanahu wa ta'ala. Munafiq anapenda zile amri nyepesi nyepesi, ngumu ngumu zile hataki. La yuhibbuna takalifa shaqa, hawapendi zile amri zilizo ngumu kwao, kasalati wasiyam, kama vile swala na funga. Na ndio maana wanafiki kipindi chote hichi atakula pilipili, atakula maharage, atakunywa soda za gesi, lakini hasemi kama yeye ana vidonda vya tumbo. Ramadhani ikaribie tu, dokta wangu kaniambia nisifunge, nina vidonda jamani, ombeni, mimi nafikiri sipendi. Wanafiki hao hawapendi kabisa kuitika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni alama ya nane. Ama alama ya tisa, yatarabbasuna ad-dawaira bilmu'minin, wanapenda siku zote kutega masikio kusikilizia habari mbaya dhidi ya Waislamu. Siku zote anasikilizia asikie Dr. Sule amekamatwa, Sule kaenda hija hafurahi yeye, kakamatwa anafurahi, kapigwa mkongoto Mwanza ndo anapependelea, Kishki kaumbuliwa msikitini kwake kunatokea hiki na hiki anafurahi, Abdullahi imemtokea hiki na hiki anafurahi. Yani masikio yao wanayatega kwa ajili ya kutaka habari zilizo mbaya dhidi ya Waislamu. Allah akasema katika 141 katika sura An-Nisa, alladhina yatarabbasuna bikum, hawa ndio ambao wanapenda kukusikilizieni taarifa zenu mbaya, wanawafuatilia. Fa in kana lakum fathun min Allahi qalu alam nakum ma'akum. Huko vitani wanapenda kusikilizia mambo yamekwendaje. Kama mnapata ushindi nyinyi Waislamu, wanakuja kwenu wanajikomba, wallahi mimi kuna kuambia kweli ushindi yani. Sasa bakshishi inakuwaje bwana? Mimi kwa pamoja na wewe niliswali, nilifanya hivi na nini, kwa sababu hana budi ushashinda. Wa in kana lilkafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min almu'minin. Makafiri wakishinda naambia tulikuwa na nyinyi sisi, tulikwambieni wale wachovu madarweshi tu hawawezi, si unaona mmeshinda bwana. Fallahu yahkumu bainakum yawm alqiyama, Allah atahukumu siku ya kiyama baina yenu. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, na Allah hatawapa njia hata kidogo makafiri juu ya Waislamu. Alalamatu alashira, ama alama ya kumi ya munafiq, yakhdauna almu'minina bikalamihim allayyin, Wanapenda kuwahadai Waislamu kwa maneno yao mazuri. Bimaana hakuna mtu mwenye maneno matamu kama munafiki. Wanajua kupangilia kweli kweli maneno ili kwamba waonekane si hivyo. Walimkhadai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe Muislamu wapi na wapi? Wallahi Mtume walikuwa wanamcheza shere, wanamdanganya vitu mbalimbali, hajui kwa sababu yeye ni mwanadamu kama mimi na wewe. Lakini imekuja aya, yahdharu almunafiqina an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi sudurihim. Yani Mtume asingejua bila ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba zijazo tutajua unafiki umeanzia wapi na kiongozi wa wanafiki nani. Hawa wote mnaona hapa ni baba yao ni nani, kuonyesha kwamba wana maneno matamu sana. 204 Sura al-Baqara, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Miongoni mwa watu wapo wakiongea maneno yao yanakuvutia kweli kweli, achana nao kwa kuzungumza tu bana, na wanamshuhudishia Allah yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Wengine sasa kuwa ni wagomvi kweli kweli. Naam, Shekhe wangu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, shekhe aliyezaliwa mwaka 1933 akafariki mwaka 1996, hali ya kuwa amesujudu katika siku ya Ijumaa. Farisul mimbari wal kalima, anapenda kusema alsinatuhum ahla min alasal, ndimi zao tamu kuliko hata asali. Wa qulubuhum amarru min as-sibr, na nyoyo zao ni chungu kuliko hata shubiri. Kisha akasema yalqaka yuqsimu annahu laka wathiqun, kila atakapokutana na wewe yeye anakufagilia tu. Sifa nyingine kukusifusifu bila sababu yoyote. Wa idha tawara anka fahuwa alaqrabu, akiachana na wewe anageuka anakuwa ni nge juu yako. Yusqika min tarafi lisani halawatan, anapenda kukuonjesha utamu kupitia katika ncha ya ulimi wake. Wa yarughu minka kama yarughu thalabu, na wakati akiondoka anabadilika na kuwa mnyama kabisa kwako wewe. Kisha akasema shekhe wangu, na salamu zao sio mikono, kukukumbatia. Sisemi kwamba vijana wa Kiislamu msionyeshane mahaba, msikumbatiane, lakini Allah anajua wanafiki ndo za kwao. Sasa wewe usijishuku bwana, ukijishuku utakuwa ndo umo umo. Ama alama ya 11, ndugu Muislam, yakhshawna an-nasa akthara min khashyatihim min Allah, wanawaogopa kweli kweli viumbe wenzao kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. 77 Suratu Nisa, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu as-salata wa atu az-zakata falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allahi au ashadda khashya. Waoga kweli kweli. Kwanza kabla ya vita kufaridhishwa baina Waislamu na washirikina, wanasema tu mpaka lini unyonge? Mtume, omba Mungu akupe ruhusa bwana. Wanajifanya mashujaa, amri imekuja sana, leo mkapigane kwa sababu mmeonewa sana. Waoga kweli kweli, na tumbo la kuhara linawapata rahisi sana, na wanawaogopa watu kama vile wanavyomwogopa Allah au hata kuzidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ondoke na hili ndugu Muislamu. Ama alama ya 12, lahum wajhani, wana nyuso mbili, wana nyuso mbili. Waswahili wanasema ndumi la kwili. Sijui nimepatia. Angalia habari hizi, Profesa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashawazungumza katika hadithi alipokea al-Imamu Tirmidhi, al-Imamu Abu Daud katika sahihi yake. Katazame katika Sahihu al-Jami' ya al-Imamu al-Albani ukurasa 6496 pale aliposema man kana lahu wajhani fi dunya, mwenye nyuso mbili hapa duniani, kana lahu yawma al-qiyamati lisanani min narin, siku ya kiyama Allah atampa ndimi mbili za moto. Yes, ana uso mbili duniani.
Siku ya Kiyama ulimi unabadilika, unakuwa ina ncha mbili, ulimi mbili tena ya moto. Akasema Allah 14-15 katika Bakara, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, watakapokutana na waumini wanasema sisi tuko pamoja na nyinyi bwana, tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, watakapokwenda kwa mashetani wenzao. Allah kawaita mashetani, na hao waliokuwa dhidi yetu sisi ni mashetani wenzao. Qalu, wanawaambia inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi, innama nahnu mustahzi'un. Unaponikuta niko na Kishki mimi namfanyia masiara tu, stihizai, namcheza shere. Yani wewe pale nilipoambia Sule kwamba eti twende Kigoma kwa ajili ya dawa, unafikiri nilikuwa namwambia kwa dhati? Nilikuwa namcheki tu, ndio za kwao hizo. Kisha Allah akasema Allahu yastahzi'u bihim, Allah atawacheza shere, wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, na ataendelea kuwadidimiza katika upotovu wao ili wapate kuwa vipofu waliokuwa wazuri kabisa. Ndipo akasema Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, leo naambana Kishki, na iko siku nitakwambieni kwa nini vijana wa Dar es Salaam wameniita Kishki na Kishki ni nani. Khutba nzima nitamzungumzia kidume yule biidhni rabbil alamin. Wanaotaka ndio hivyo hivyo na wasiotaka ndio hivyo hivyo. Anasema idha laqiyaka yalqaka biwajhi Abi Bakrin wa biqalbi Abi Jahlin, atakapokutana na wewe anakutana na wewe kwa sura wa Abu Bakar, sura ya Abu Bakar Siddiq, lakini moyo wake kumbe ni moyo wa Abu Jahl. Tazama munafiki alivyokuwa mbaya. Yalqaka inaqan, salamu zake ni kukumbatia, mashallah mashallah, ndo zao hizo. Wayuqsimu laka annahu la yutiqu laka firaqa, na anaapa siku zote, bwana mimi najisikia vibaya kweli nikikukosa hata masaa mawili kama sijakuona sina rami. Lakini Allah anashuhudia habari zilizopo ndani ya nafsi yake. Ama alama ya 13, ndugu Muislam, nitatumia alama 15 tu na namaliza khutba yangu. Mu'riduna an tadabburi alquran, sifa yao nyingine, hawapendi kabisa kuzingatia Qur'ani, hawapendi kufungua nyoyo zao ili Qur'ani iingie kweli kweli. Moyo umeshaathirika, hautaki tiba ya Qur'ani. Katika suratu Muhammad Allah anasema afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hivi wana nini hawazingatii Qur'ani inavyosomwa, au nyoyo zao tayari imepigwa vifuli? Ama alama ya 14, yunshiruna alasrara wala yuthbituna minha. Alama nyingine ya munafiq, hakai na siri. Ndugu Waislamu, tunajitahidi kubadilisha khutba anwani mbalimbali kuwajenga kiimani. Allah subhanahu wa ta'ala tulipe haya tunayoyafanya sote insha Allah. Cha msingi kila moja kuyafanyia kazi hayo. Hawapendi kabisa kukaa na siri. 83 Suratu Nisa, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi, wanapenda kutangaza kama vita vimesimamishwa, wao ndo wa kwanza kutangaza kabla hata ya mtume. Ikitoka lolote wao, yani hawana siri hata kidogo. Na mshairi anasema yunkiru aishan qad taqadama ahduhu, umfanyie ihsani hata miaka 100, siku akigeuka anageuka kweli kweli, na hakumbuki tena siku zote na miaka na miezi na mawiki ihsani ulizomfanyia. Wayudhhiru sirran kana bil amsi qad khafa, kibaya zaidi anaanza kutoa siri zako. Mimi namfahamu, mimi namjua vizuri sana bwana, si rafiki yangu hivi na hivi bwana. Sasa haya, huu ubaya unauzungumza huo rafiki yako, mbona kabla hukuamua kuwa naye mbali? Ulishamwona mtu ni mbaya, mbona ulikaa naye muda wote? Mbona haya yamekuja baada ya kuwa naye mbali? Tabia za wanafiki. Wakati Allah anasema mke na mume wakiachana wakaachana kwa wema, si ruhusa kila mmoja akaelezea maovu ya mwenzake. Wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila mlizofanyiana masiku mlioishi kwa ihsani na kwa wema, msisahau mke na mume. Na Muislamu na Muislamu atakiwa hivyo. Ama alama ya 15 ambapo ndio mwisho wa khutba yangu, waddu law takfuruna kama kafaru, siku zote wanapenda Waislamu wote wabadilike wawe makafiri, wanakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala kama wao walivyokufuru. 89 Suratu Nisa, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, Wanapenda mkufuru kama walivyokufuru wao ili muwe sawa. Wanapenda na nyinyi mubadilike muwe wabaya kama wao ili mupate kwenda pamoja motoni. Ndugu Waislam, namaliza hii khutba kwa kukwambieni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, jemedali wa Kiislamu, waziri wa pili wa Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, ni mtu ambaye Mtume alimwambia shetani akikuona anakula kona, shetani huyu jini. Sahaba ambaye Mtume alimpa sifa kemkem, Umar ibn al-Khattabi. Qalu atarifuna alfata qulna wa hal yakhfa alqamar. Nani asiyemjua Umar ibn al-Khattab? Alimwendea Hudhaifa ibn al-Yaman, anambembeleza, nimepata taarifa ya kwamba bwana Mtume amekupa listi ya majina ya wanafiki, nitazamani niangalizie mimi nimo. Umar alikuwa hajiamini. Hudhaifa ibn al-Yaman yuko tayari kutoa siri za Mtume Muhammad, kwani Umar ni kipenzi chake na Mtume Muhammad ndio zaidi kipenzi chake. Akhbari zilikuwaje ndugu Waislamu? Hudhaifa amemwambia Umar, hakumwambia? Na kama kamwambia, kamwambiaje? Yes, no, mbaya mzuri, umo haumo. Hayo tutakuja kujua katika khutba ijayo insha Allahu taala. Kabisa katika msikiti wa Vetenari. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maktubun ala babiha. Ukiingia katika chuo hichi, bango la kwanza la kulia utakuta yameandikwa maneno hayo yafuatayo: almunafiqu akhtaru min alkafir, munafiki ni hatari kuliko hata kafiri. Ukitazama tena bango la pili katika chuo hichi cha Mtume Muhammad utakuta maneno haya yafuatayo: minbaru vetenari minbaru man la mimbara lahu, mimbari ya vetenari ndio mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina. Allahumma.